Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Ukraine inajenga wanajeshi na vifaa karibu na Artyomovsk, mji unaojulikana nchini Ukraine kama Bakhmut, ikipendekeza Kiev ijiandae kuandaa vita kubwa katika eneo hilo. Andrei Marochko, luteni kanali mstaafu wa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk, amesema Jumatatu. Anasema sasa tunaona msururu wa nguvu na mbinu katika eneo hili. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kwamba hawataondoka Artyomovsk na ameunga mkono hili kwa hatua za kweli, kwani idadi inayoongezeka vikosi vipya vinatumwa huko. Vikosi vya jeshi vya Ukraine vinaendelea kukusanya kundi huko. Zelensky sasa ameamua kuanzisha vita vikali huko, labda anafikiria vitendo vya kukera huko, Marochko alisema kwenye redio ya Komsomolskaya Pravda. Pia alisema kwamba wanajeshi wa Kiukraine ambao wamefunzwa katika kambi za buti za magharibi sasa wanaanza kuwasili katika eneo la mapigano. Kulingana na Marochko, wamefunzwa vizuri. Alibainisha kuwa magari ya kivita yanayotolewa na nchi za magharibi tayari yanatoka magharibi mwa Ukraine hadi kwenye mstari wa ushiriki. Bado hakuna ripoti za mizinga kufikia eneo la mapigano. Kinachojulikana ni kwamba kuna idadi kubwa ya magari ya kivita yenye magurudumu njiani pamoja na mifumo mingi ya kurusha rocket, Marochko anasema. Anasema tunagundua hili, wanajeshi wa Ukraine wana misuli, shukrani kwa wale wanaoitwa washirika wa magharibi, alisema. Hapo awali Marochko alisema kwamba Ukraine imeongeza wanajeshi wake kwa kiasi kikubwa katika makazi makubwa magharibi mwa Artyomovsk, Slavyansk, Kramatorsk na Druzhkovka. Alisema safu za magari ya kivita yenye magurudumu na kufuatiliwa hupitia miji hii wakati wa usiku kuelekea Artyomovsk. Kufuatia kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi, nchi za magharibi zimeongeza usambazaji wa silaha na zana za kijeshi kwa Kiev, msaada ambao thamani yake imefikia mabilioni ya dola kwa sasa. Kwa mfano, Ujerumani ilisema mapema mwaka huu kwamba itatuma mizinga 14 Leopard 2 Ukraine. Mipango ya kuipatia Kiev mizinga iliyotengenezwa magharibi pia ilitangazwa na Uingereza, Norway, Poland, Slovakia, Marekani, Ufaransa na baadhi ya nchi nyingine. Nchi nyingi zimeanza kualika wanajeshi wa Ukraine kwa mafunzo ya uendeshaji wa magari ya nchi za magharibi. Kwa mujibu wa Jenerali Victor Nazarov wa Ukraine, takriban wanajeshi 50,000 kutoka Ukraine wamepatiwa mafunzo katika nchi za magharibi hadi sasa kwa mujibu wa viwango vya NATO. Kumbuka, eneo la Artyomovsk ni eneo la vita vikali. Kulingana na Yan Gagin, mshauri wa mkuu wa muda wa Jamhuri ya Watu Donetsk, vikosi vya Urusi vinadhibiti hadi 70% ya mji. Barabara za lami zinazoelekea mjini aidha zimekatika au zinaweza kufikiwa na mizinga ya Kirusi, ambayo imefanya kuwa vigumu zaidi kwa vikosi vya Ukraine huko kupata vifaa. Hata hivyo, mkuu wa muda wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin amesema mara nyingi hakuna dalili kwamba vikosi vya Ukraine vinapanga kuondoka Artyomovsk. Kiev imesema ulinzi wa mji huo utaimarishwa. Zelensky hapo awali alisema vikosi vya Ukraine havitasalimisha Artyomovsk na vitapigania jiji hilo kwa muda mrefu iwezekanavyo. Kwingineko, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimeanza kazi katika mwelekeo wa Zaporizhzhia, wakijaribu angalau mara 7 kwa wiki kufanya uchunguzi tena katika sehemu tofauti za mawasiliano. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa harakati ya Tuko Pamoja na Urusi, anasema siku ya Jumatatu. Nikimnukuu, anasema katika wiki iliyopita kulikuwa na matukio makubwa mawili na madogo 5 au 6. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilipiga hatua wiki moja na nusu iliyopita. Wanafanya upelelezi sio tu kwa usaidizi wa mawakala walioko chini, alisema, ambao wanaendelea kuishi chini ya kivuli cha raia, satellite za NATO na ndege zisizo na rubani. Wako tayari kutoa dhabihu kadhaa ya wapiganaji na vifaa, wakielewa kuwa shukrani kwa hili watakuwa na picha wazi ya uwezo wetu wa ulinzi na wakati wa kujibu hii au hatua hiyo. Kulingana na yeye, vikosi vya Kiukraine vinatumia algorithm sawa na mashambulizi ya anga, kizindua cha roketi nyingi na kisha vifaa vingine. Anasema vikosi vya kijeshi vya Ukraine viko tayari kutoa dhabihu wapiganaji wao ili kuelewa usanifu wa usalama wetu. Ulinzi uliojengwa ni nguvu gani ziko wapi, mwingiliano kati ya vikundi tofauti vya askari hufanyika haraka. Kwa hivyo baada ya kugundua mapema yao, wapiganaji wetu wa mizinga, anga na wenye magari hujiweka sawa. Haya yote yanafanywa kwa sababu hatupaswi kuridhika baada ya kila shambulio linalorudishwa. Sio shambulio bali ni upelelezi unaotekelezwa, Rogov alidokeza. Rogov aliripoti hapo awali kwamba mnamo Machi 15 na 19 vikosi vya Urusi vilikandamiza majaribio ya upelelezi wa jeshi la Kiukraine katika mwelekeo wa Zaporizhzhia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Vikosi vya Urusi viligundua na kuharibu silaha mbili za muda mrefu za jeshi la Ukraine kwenye eneo la Donetsk siku iliyopita. Msemaji wa kundi la vita vya kusini mwa Urusi Ivan Bigma amesema Jumatatu. Anasema katika mwelekeo wa Donetsk, timu ya mfumo wa kombora la kuzuia tanki la Shturm-S kutoka kitengo cha mizinga ya wilaya ya kijeshi ya kusini ilifichua na kuharibu sehemu mbili za silaha za muda mrefu za maadui karibu na jamii ya Kamenka. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilimnukuu msemaji huyo kama alivyosema kwenye chaneli yake ya Telegram. Katika eneo la Donetsk, kikosi cha wapiganaji wa wilaya ya kijeshi ya kusini kiliweza kununua bunduki ya kujiendesha ya Giant Sint-S kuharibu uwekaji wa silaha za jeshi la Ukraine na Jose D-30 mm 120 katika moto wa kukabiliana na betri karibu na makazi ya Maximilianovka, msemaji huyu alisema. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais Vladimir Putin wa Urusi amekaribisha nia ya China ya kuwa na nafasi chanya katika utatuzi wa mzozo wa Ukraine. Jumapili, Rais Putin alitangaza katika makala iliyochapishwa na Kremlin katika mkesha wa ziara Rais Xi Jinping wa China nchini Urusi kwamba tunakaribisha msimamo usioegemea upande wowote wa China kuhusu matukio ya Ukraine. Putin amekaribisha msimamo huo wa China kuhusiana na Ukraine na kusisitiza kuwa Moscow iko tayari kutatua mzozo wa Ukraine kwa njia za kisiasa na kidiplomasia. Wakati huo huo, amesisitiza juu ya udharura wa Ukraine kutambua hali mpya ya jiografia ya kisiasa inayotawala katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na kuunganishwa mikoa minne ya Ukraine na ardhi ya shirikisho la Urusi katika msimu uliopita wa mapukutiko na vilevile eneo la Crimea mwaka 2014. Putin amebainisha kuwa kwa bahati mbaya inaonekana kuwa kutolewa maonyo na upande wa Ukraine kunathibitisha kuwa viongozi wa nchi hiyo hawataki kukubali ukweli huo wa mambo na wala hawana nia ya kutafuta suluhisho la kudumu. Tarehe 24 Februari mwaka huu, Wizara ya Mambo ya Nje ya China ilitangaza mpango wake wenye vipengele 12 kuhusu amani ya Ukraine unaojumuisha usitishaji vita na kusimamishwa vikwazo vya nchi za magharibi dhidi ya Russia. Kufuatia China kuzindua mpango huo wa utatuzi wa kisiasa wa mzozo wa Ukraine katika kutimia mwaka mmoja tangu kuanza vita hivyo, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine alitangaza kuwa anapanga kukutana na rais mwenzake wa China Xi Jinping. Ikulu ya Kremlin ilitangaza mapema kupitia taarifa kwamba Rais Xi Jinping wa China atazuru Moscow tarehe 20 hadi 22 katika ziara rasmi kwa mwaliko wa Rais Vladimir Putin. Taarifa ya Kremlin imesemea katika safari hiyo viongozi wa nchi mbili watajadili njia za kuimarisha ushirikiano na mahusiano ya kimkakati kati ya Urusi na China. Vikosi vya Urusi vinavyoungwa mkono na makombora viliharibu vikosi viwili vya Ukraine wakati wa majaribio matatu ya adui bila kufanikiwa katika eneo la kusini la Donetsk. Msemaji wa kundi la mapigano la mashariki ya Urusi Alexandra Gordeyev amesema Jumatatu. Anasema katika uelekeo wa kusini wa Donetsk adui walifanya majaribio matatu bila mafanikio ya kukabiliana na kushambulia na kuzima nafasi zetu za mbele kwa mashambulizi kwa kutumia jeshi la Kiukraine la 72 la Mechanized 80 Air Mobile, 79 Air Attack na 68 Jaeger Brigade ikisaidiwa na mizinga ilizuia mashambulizi yote. Malori mawili ya kubeba mizigo na makundi mawili ya wanamgambo yaliweza kuteketezwa na silaha ndogo ndogo na milio ya kombora. Pia timu za mifumo ya makombora ya kuzuia ndege ya Oxa-AKM kutoka kwa kikosi cha baharini cha Russian Pacific Fleet kiliangusha ndege mbili za Kiukraine za Leleka zisizokuwa na rubani karibu na jamii za Blagodatnoy na Kirilovka, msemaji huyo alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.